فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Swala jingine linasema huyu mwanamke nitafupisha, ameachwa na mume wa kwanza kisha akaolewa na mume wa pili, lakini baada ya muda huyu mume wa pili akawa anawapiga watoto wake wa mume wa mwanzo mpaka wakagombana, ikabidi watengane. Kwa maana huyu mume na mke wakatengana. Anasema sasa ni mwaka mzima na huyu mume haulizi wala hamjui yuko wapi. Nini hukumu yake? Anasema je, nitakaa hivi hivi mpaka lini? Jawabu ni kwamba ikiwa wamegombana na mke ndio akatoka katika nyumba, mfano yani kenda kwao, basi bila shaka mume halazimiki kumpa matumizi mpaka arudi kwake. Lakini kama mume ndio kaondoka, basi bila shaka bado analazimika kuwatazama mkewe na watoto wake, na akiwa hakufanya hivyo itakuwa yeye ni mwenye makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamnasihi mume huyu amche Mwenyezi Mungu, na anatakiwa arudi kwa watoto wake na awaangalie kama inavyopasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu, yani inamtosha mtu madhambi au makosa kuwatupa wale ambao yeye inamwajibikia kuwapa matumizi. Kwa hivyo huyu mume ana majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkewe na mwana, na wanawe. Ikiwa yeye kapata watoto, na kama hakupata watoto basi ni mkewe, akiwa watoto wale wote si wake. Na inavyopasa kama waliowafikiana toka mwanzo kwamba watoto wale awe nao, basi ilikuwa akae nao kwa vizuri, awanasihi kwa vizuri na walee vizuri, lakini sio agombane nao na kuwapiga pasina kipigo cha kuwatia adabu mpaka kupelekea mwanamke kuasirika. Lakini kama anafunza adabu, kipigo cha adabu hakina neno katika malezi, kinaruhusiwa. Kwa hivyo mume huyu atakuwa na makosa kama hakurudi kwa mkewe na kumpa matumizi. Vinginevyo anatakiwa kama hataki kabisa kurudi kwake, basi ampe talaka ili ajijue huyu mwanamke kama hayumu tena katika ndoa. Kwa hivyo kuhusiana na suala lake atasubiri mpaka lini, anatakiwa huyu mwanamke, yani kama anaweza kuwasiliana na huyu mume kwa njia ya moja kwa moja au kwa njia ya jamaa zake, basi amweleze kwamba ima arudi wapatane au vinginevyo kama kishachoka amwache. Na kama kuna mawasiliano kabisa, basi anaweza kupeleka jambo lake katika mahakama na kadhi ataweza kuamua kama atamwita mume au kama hakuja ataweka muda maalumu, halafu akiamua kupewa talaka anaweza hata kumwamrisha yeyote katika walii wa yule mume wampe talaka, au vinginevyo anaweza kutoa yeye mwenyewe talaka kadhi. Kwa hivyo anaweza kupeleka amri yake kwa kadhi katika mahakama na yeye atampatia ufumbuzi. Wallahu a'lam.